Inabidi tuwasaidie Watanzania. Nabii akitabiri kitu sio lazima kifanane na matakwa yako. Nabii anasema kile ambacho ameona, si ndio? Anaweza akaomba kisiwe sawa na alivyoona. Kujibiwa kuto kujibiwa ni mipango ya Mungu. Mfano mzuri, mimi nimekuja juzi nikasema naona giza kwa Yanga, sioni tabasamu kwa Yanga, naona giza kwa Yanga, naona giza kwa Yanga. Nimesema wazi, lakini nikasema hivi, mimi ni mtu wa miujiza, naamini katika miujiza. Tuombeni basi Mungu afanye. Tulie sadaka zenu kuonyesha imani, alafu baada ya hapo mimi niombe. Nikaomba. Yanga walishinda hajashinda? Wakafungwa. Unabii umetimia hujatimia? Umetimiaje? Naona giza kwa Yanga. Hii ya kuomba Yanga ashinde haijajibiwa. Kosa la kwangu. Kwa wenyewe nataka niambie kila mlichomuomba Mungu aliwajibugi. Hivi unajua Mungu akijibu kila ombi, dunia haitafaa kuishi. Hebu waza, wakati naombea Yanga washinde, muda huo huo Simba naye ananipigia na mimi naomba Yanga afungwe. Sinaenda kwa Mungu kuomba, Mungu ananipelekea ile ombi. Maisha yataendaje sasa? Huku Mungu naomba Yanga ashinde, huku Simba anataka Yanga ifungwe. Maombi yataendaje sasa? So wakati mwingine Mungu hajibu ili maisha mengine yaendelee. Amen. Amen. So Simba, mimi sina nia mbaya na ninyi. Mimi nataka niwasaidie. Mlikosea madhabahu. Jambo ni jepesi, nitafuteni tu kiutu uzima. Mimi napatikana. Namba zangu mnazijua, tafuteni, niwape siri tu. Mwangalau muambulie kombe la nini? Inaitwaje? Ligi kuu? Ligi kuu, ligi kuu. Ligi kuu. Ndani humu. Mimi nazungumzia hapa ndani hii ambayo anacheza Yanga, Simba nini? Ligi kuu. Angalau muambulie ligi kuu mwaka huu. Tofauti na hapo. Ipoje?